Chigo, what are some of the things yenye ukiona hivi unajua huyu ni mama wa Harrier?
Eh. Mumama wa Harrier.
Yes.
Na sina hiyo ndo tunaifanya gai.
Eh?
Hiyo ndio kitu ulikuwa unatuambia saa hii, Japhe.
Yes, yes.
Aki wala mbona umetugeuka? Na tulikuwa tumeipanga tutafanya utajuaje?
Ah, no, no. Oh, let me tell you.
Ai.
Nitakupanga hiyo. Nitakupanga.
Ai, Mr.
Oh, wewe taka.
Jamani. Unatugeuka. Imagine tumeongea tukakubaliana hiyo ndio kitu tutafanya saa za utajuaje.
Eh. Wacha tufanye sasa alafu ndakupanga.
Eh, kwenda. Sawa, haya.
Tutafanya utajuaje ni mtu ni mubaba.
Ah. Na vile nilikuwa na points za mama wa Harrier.
Sasa tuende nayo saa hizi.
Ah.
Kama unataka kujua mama wa Harrier, sawa?
Ehe. Aha.
Ni unaangalia makeup.
Aha.
Anapiga makeup mingi.
Mhm.
Sawa? Alafu anapiga red lipstick ama ya green.
Aha. Da. Ni red.
Red sana sana.
Signature.
Alafu kunakuwa na simu mbili.
Yeah.
Moja ya flap na nyingine yote ile.
Aha. Inashikiliwa hapa.
Nashikiliwa zote mbili zinashikiliwa hapa.
Na kifungu ya gari.
Na kifungu ya gari. Kama unataka kujua mama wa Harrier pia anaweza endesha pickup ama lori.
Mhm. Aha.
Sawa?
Aha.
Anajua kuendesha gari manual.
Mhm.
That one she's capable. Ingine ni kushrub. Ukikutana na yeye tu akikuambia aki Hillary you.
That should be the first one.
Yes, that should be the first one.
Ka accent.
Hillary, Hillary. What are you doing with my heart? Do you think mimi unanipeleka ashe hivi? Why am I seeing my car? Naona gari yangu kule Juja kwa hostel za watoto. Unafanya nini huko? Hillary. Si ulisema brother yako alimaliza 2017.
Eh.
Sasa hii gari yako inafanya nini hapo? Namba 4 ya mwisho anakuwaga na namba za watu ambao ni choma zone za nyama.
Ehe. Nasema tukutane pale Kamakis.
Tukutane Kamakis. Hebu weka kilo 3 wet Friday ingine ushome.
Alafu mweza wengine she's ever on phone.
Yes.
Simu haziishangi. Akikata hii ako kwa hii ingine, akikata hii ingine ako kwa hii.
Ingine ako hii. Halo, hawasharipa. Umeweka na watu ya finance.
Wakati hiyo maji.
Wakati hiyo maji. Halo, kwani hiyo shamba ilikuwa ya lini? Mwambie nani akupatie pesa, amesherewa nayo. Umeongea na watu wa catering.